Happy weekend and welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, KTN is not yet done with President William Samoei Ruto.
Hatuna vita na serikali yako kama unavyodai. Tuna vita na uongo na porojo za kila siku.
Because as we speak right now, KTN is now injecting William Samoei Ruto home and away. They have now decided that they are going to leave William Samoei Ruto under one condition. It's either Ruto afanyie wananchi kazi kwa ground with action, or they will continue telling Kenyans who is William Samoei Ruto in terms of leadership in this country of Kenya as we are approaching 2027 election. What KTN is doing is wonderful. KTN want to make sure that Kenyans don't forget with William Samoei Ruto's promises that used to give them while he's campaigning in the name of doing development across the country of Kenya, which is
Now, is William Ruto transitioning from a flying president to a lying president? Or is he simply both, a flying president who lies? This is a question that Kenyans themselves sought to find an answer to in the past few days. And look at what they discovered in our weekly satire.
They just want to make sure that Ruto is working for the people of Kenyans. Hakuna kitu kingine. KTN does not have any fight with William Samoei Ruto. Their problem is to make sure, their problem is William Samoei Ruto lying to Kenya.
Karibu katika shoka la KTN. Hebu nianze kwa ujumbe mmoja alioandikiwa rais mtandaoni na kijana kwa jina It's Kaidha Chief. Siku moja tu kabla ya maandamano ya makumbusho ya jana. Kijana huyo aliandika na namnukuu hapa: swali ni moja, vile tulielewana umefanya na vile unafanya, je, tulielewana? Hili ndilo swali kuu ambalo Rais William Samoei Ruto anafaa kujibu kabla ya kuwakemea vijana hawa na pengine wale wote wanaouliza maswali kuhusiana na uongozi wake.
Only that one. Simona Ruto ameshindwa afanye nini?
Kumbu za Gen Z, kuna wale waliotekwa nyara na polisi. Zaidi ya watu 355 walikamatwa, akiwemo Bob Njagi na wengine. Yaani polisi wako hawasikii au tuseme bado wanakudanganya kwamba wanasikia? Sasa sijui kati yako na polisi nani anamdanganya mwenzake. Vijana bado wanauawa, wamekamatwa. Hebu sikiza mama huyu.
Ukiwa mtoto wa mtu ambao ako na 12 years, nafikiriaje kama mzazi?
And Ruto did a very, very big mistake by responding to KTN on his tweet page. Alifanya
Rais, vijana walisema kuwa upunguze matumizi za pesa za umma kiholela. Vijana walilalamika kuhusiana na safari zako za kila saa ughaibuni kwa kutumia ndege ambazo zinawafyonza walipa kodi. Wakasema safari za nje zipunguzwe ili kukimu mahitaji ya taifa la Kenya na kuepuka kutumia pesa nyingi kwa safari. Rais, hivi majuzi tumekuona ukipaa ndege kila kuchao hadi wakakuita tena Flying President. Hata wewe kwa kinywa chako wewe mwenyewe ulisema kwamba utapunguza matumizi ya pesa za umma kwa safari za nje na zisizo za maana.
Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential fund, reduce travel.
Rais, unakumbuka vijana wakisema wamechoka na wanasiasa wanaobeba pesa mikononi na kuzipeleka katika michango. Wakasema michango ya mamilioni makanisani kutoka kwa wanasiasa inakera, ile ambayo inafahamika kama harambee. Kama ilivyo, Rais, umeona yale ambayo yanatendeka, ukawadanganya tena kwa polepole pole. Ukaja kwa vyombo vya habari na kusema kwamba hilo litakoma. Hata ukawaambia wanasiasa wasionekane katika michango na hela mikononi.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward.
Rais, hata kabla ya kuku kumeza punje la hindi ulikuwa tayari umeanza kuhudhuria harambee za makanisa na nyingine, huku mwenzako Farouk Kibet na Oscar Sudi na pia na Kipchumba Murkomen wakiongoza kwa kutoa mamilioni ambayo hatuelezwi yanatoka wapi.
Kipchumba Murkomen. Aha. Milioni 1.
Rais, je, unafanya jinsi mlivyoelewana Au niulize hivi, kile unachofanya, je, mlielewana? Vijana waliingia mitaani wakitaka kukomeshwa kwa utekaji nyara, huku Wakenya watekwa nyara na polisi na kupotezwa kwa vijana kiholela holela, pamoja na kukomeshwa kwa mauaji ya kiholela holela. Cha ajabu rais, hata jana tu katika kumbukumbu za Gen Z kuna wale waliotekwa nyara na polisi. Zaidi ya watu 355 walikamatwa, akiwemo Bob Njagi na wengine. Yaani polisi wako hawasikii au tuseme bado wanakudanganya kwamba wanasikia? Sasa sijui kati yako na polisi nani anamdanganya mwenzake. Vijana bado wanauawa, wamekamatwa. Hebu sikiza mama huyu.
Ukiwa mtoto wa mtu ambao ako na 12 years, unafikiriaje kama mzazi? Unafikiriaje? Mtoto hana simu, hana hata kitu kwa mkono.
Wanaogopa kuishi katika nchi yao wakihofia usalama wao. Rais, inaonekana kuta za polisi bado zinagongeshwa vichwa na wafungwa kama Albert Ojwang. Rais, bado mili inaendelea kupatikana imezikwa, mili ambayo hatujui imetoka wapi inaenda wapi. Je, vile mlielewana kuhusiana na kutokamatwa na mili kupatikana unafanya hivyo? Au tuseme vile unavyofanya, je, mlielewana? Vijana pia wakasema kwamba hawataki matumizi mabaya ya fedha kwa idara ambazo si muhimu. Rais, bajeti ya Ikulu si ni wewe umeongeza na hao wabunge ambao wameamua kusikiliza wewe na sio wananchi. Wakasema hawataki kuongezewa ushuru kwa mafuta na vitu ambavyo ni muhimu. Rais, ukawaita wana matatu siku moja kule Mombasa, kisha kesho yake mafuta bado yanauzwa kwa bei ya juu hapa Kenya kuliko Uganda, na sisi tumeamua kusonga mbele. Ama huyo sio wewe rais?
We have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country.
Nisiseme sana rais, na hata sisi tulitaka uendeleze usemi wako wa kusema kwamba lazima vyombo vya habari viheshimiwe. Ama huyu sio wewe rais? Sasa rais, si ni wewe unaanza kuvamia vyombo vya habari kupitia mitandao ya kijamii hadi unatudanganya kwamba siku za wiki ni 8 wala si 7 kama tunavyojua. Sasa sisi na wewe, propaganda anaeneza propaganda ni nani?
We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood.
Sasa vijana walitaka uhuru wa kuongea na kusema sawia na vyombo vya habari, lakini rais, wewe serikali hii ni kama imekuwa mbumbumbu au mmeziba masikio, yani hamsikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Hebu niachie hapo, usije ukanitumia kombora lingine kule mtandaoni. Mimi ni msemaji tu, na kweli ndio rafiki wa Mungu. Hilo ndilo shoka la KTN. Salamu ziwafikie wakazi wa kijiji cha Goria, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.
Makosa sana because saizi kimeumana, because Ruto did not expect that hii kitu inaweza kuwa hivi, because all the clips are now trending on social media platform. Kenyans are cutting those clips of KTN and they are sharing them on TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter to make sure that William Samoei Ruto does not have any place to hide. Gachagua anamfinya huku, Linda Mwananchi inamfinya huku, KTN pia inamfinya huku. Hakuna venye wanaweza hepa. They can't even call for a press conference to condemn the media. How are they going to condemn the media? But I like what KTN is doing. Rais alijitakia hizi vitu. Ruto used to do things, but media ilikuwa tu imenyamaza. KTN walikuwa tu imenyamaza. And again, the reason why all this is happening because Ruto have refused to pay the media people, the Standard Media Group. Amekataa kuwalipa pesa. There is a, how much is that money? I don't know the exact money, but those people are owing William Samoei Ruto. Kuna pesa ambayo Ruto anafaa alipe Standard Media, KTN, Some medias in this country of Kenya. But that is not the point. My point is that Ruto need to work for Kenyans. It's either Ruto afanyie wananchi wa Kenya kazi ama aende kuaibika. Because right now Ruto does not have any place to hide his face. Akienda huku Gachagua anafinya. Akienda huku Linda Mwananchi led by Sifuna wanafinya. Akienda akijaribu kutoroka Kenya, KTN iko naye bumper, Citizen, NTV. Right now all the national media center in Kenya except KBC are part of one term. Hey, they don't have any problem with William Samoei Ruto. They are having problem with William Samoei Ruto lying for the citizen of Kenyans on the ground. Hawajamaliza na William Samoei Ruto. But that is what we want. Those are the kind of medias that we want in this country of Kenya. We don't want a media that lie or rely on one place. Hey, lazima waambie tu wananchi wa Kenya ukweli. Because shida yenye wananchi wa Kenya wanakuanga nayo ni kusahau haraka. So KTN is trying to wake up the minds of Kenyans, to remind Kenyans that we need to vote responsibly. KTN is trying to tell Kenyans who is William Samoei Ruto. The real leadership that Ruto is having under his corrupt government, under Kenya Kwanza government. Hakuna kitu ingine. Hawa watu wa one term, sorry, hawa watu wa two term 10 bila break, you people need to start watching KTN so that you can understand the reason why some Kenyans are against the government of William Samoei Ruto. We are not against Ruto because we love. No. We are against the William Samoei Ruto because of poor leadership under his government. Because of his promises each and every time, nitafanya, nitatenga, nimefanya nini. Hata akienda huko nje ni kutenga tu na kupanga. Then we are not saying that Ruto is not working. Ruto is working. Ruto anafanya kazi. But hata kuna project yenye Ruto amefanya na ikaisha, lakini hizi project zenye zimeisha kuna corruption ndani. Hama muoni? There is a corruption in between. Hiyo ndio shida. Rais anafanya kazi, hatujakataa, lakini kwa baadhi ya vitu ambavyo amefanya kuna corruption, na hapo kwa corruption ni sisi wananchi wa Kenya ndio tunalipa hizo vitu through tax. Hey, anaiba pesa na wananchi wa Kenya ndio wanalipa. Saizi Ruto have spent almost half a billion kwa hizi matrip zake in one month. Ruto ametoka kama mara sita in one month. Some places Ruto need to, Mr. President, in some places you just need to send your PSs, your ministers. You don't need to go there. You are embarrassing your leadership. Huh? You are embarrassing your leadership, Mr. President. Yani wewe, if you are not flying, you are preparing to fly. Yani wewe huwezi kaa pale Harambee House ama State House uangalie upange tu venye kazi inafanyika hapa Kenya. Lazima tu utoke, Mr. President. Rais bwana, wacha kupima akili ya watu bwana. Wacha kutunyanyasa sana because unajua ukienda huko your trips normally have many people because unaenda hapo na security, bibi yako, some ministers, some CSs. Like when you are in France, so ulikuwa huko na wewe, bibi yako, ma security, the CS of ICT William Kabogo, Prime Minister, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. How wanatumia tu, they are not using their own money. They are using state money, and this state money is people's money on the ground. Hakuna kitu kama oh nini. So what KTN is doing is wonderful. They are doing what Gachagua and Morara Kebaso used to do. But Gachagua is still doing it. And that is what we want. Let those medias put Ruto under pressure, accountable to make sure that they are working. KTN does not have any grudge with Ruto. KTN Media want to make sure that Ruto is doing things with action on the ground, but not with words on top of his sunroof vehicle across the country of Kenya, because we didn't vote for Ruto to tell us things. We vote for Ruto to work for us on the ground, to do things with action. When he was campaigning before he became the president of Kenya, Ruto was a good leader. If you had the interviews that Ruto was attending, you can ask yourself that, oh, this is the leadership that we want. Huyu ndio tunataka. But we didn't know that we were electing a tourist president. We are electing a president that like doing things with words on top of sunroof vehicle. Saizi bado kampeni haijaanza. Hawajagurumisha gari ya kampeni. Uongo bado. Rais bado anajaribu kutafuta venye ata convince wananchi wa Kenya ya kwamba yeye anaweza fanyia wananchi kazi. No, this campaign Ruto is going to campaign with money. Anapatia wananchi wa Kenya pesa ndio wananchi wanamsikiza. Bila pesa hakuna mtu mwenye atakuwa anamsikiza. And that is the truth.
This time lazima atumie pesa, kuna like sympathy. With what Kenyans have witnessed under his leadership for the last 4 years, this time round there is nothing like sympathy at you. Hata hakuna mwenye ata accuse at yo sympathy yo. In the last general election used to accuse Uhuru Kenyatta mara nini, but this time round mambo imebadilika. It's either ifanye kazi, it's either uambie wananchi wa Kenya ukweli ama uende ukuwe one term president. Hey, and that is what is going to happen. Thank you so much for taking your time to listen to our analysis concerning to what is happening between KTN and President William Samoei Ruto under his fake promises across the country of Kenya that he normally give whenever he's campaigning across the country of Kenya in the name of doing development project. Let us meet in the next video that is going to be uploaded shortly within no time, my great viewers. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki kwa kile ambacho mnanifanyia katika channel yetu hii ya DANYZ Media. Your time is not taken here for granted. Keep supporting me, my great viewers. Bye bye.